Siku kadha tu baada ya Rais William Ruto kuzuru gatuzi la Isiolo katika safari ya kuzindua na kukagua miradi ya maendeleo na kuonekana kuzomewa na baadhi ya wakazi na pia wanasiasa alipokuwa akihutubia wakazi mjini Isiolo. Sasa baadhi ya viongozi wamejitokeza kumwomba Rais Ruto msamaha. Mohamed Tubi ni mbunge wa Isiolo Kusini.
Juzi kuna kiongozi wa hapa kaunti hii alipita kiwango ya kumwambia rais ya kwamba mara nyingine kama huwezi kukuja hapa, huwezi kuja, usikuje mara nyingine, na kama hutaki kulala hapa usikuje tena. That was a very bad statement ambayo haingekuwa inatoka kutoka kwa kiongozi, mdomo ya kiongozi kuwa the head of state. Hiyo ni kukosa heshima ambayo sisi, mimi ni kiongozi na hao wazee wangu wote, sisi yote tumefikiria hiyo mambo imetusumbua sana akili, na tukasema tulaani hiyo mambo, tumwambie rais ya kwamba pole sana kwa kuwa hiyo jambo sio sisi watu wa Isiolo tumesema. Wewe Isiolo ni kama nchi zingine, kaunti zingine ambayo wewe una haki ya kuja. Furthermore, watu wa Isiolo walikupigia kura ajabu, wewe unajua, na bado tutakupigia, tutakupigia na hakuna mtu tutauliza. Wewe ukitaka kuja usiku, ukitaka kuja mchana, kuja, ukilala, usipolala, it's your discretion. So hiyo kitu sisi naomba msamaha ya kwamba on behalf of the people of Isiolo, as a leader mimi nimeonelea kwamba hiyo kitu ni makosa. Ya pili, ile ile jambo ambayo ilitokea kule ilikuja ikachafuka hapa Isiolo town, ilichafuka hapa, watu walikosa heshima kwa rais. Hiyo jambo ilitendeka hapa, it was kitu ambayo ilipangwa. It is not the people of Isiolo. Hiyo vitu mimi nakataa, it's not the people. People ya Isiolo, example yao ni hiyo ya Garbatula. Hii ya hapa ilikuwa imepangwa. The same guy ambayo alitamka jambo kama hizo huko chafu, walipanga panga hapa vitu na ikawa vurugu inatokea hapa Isiolo town. Vurugu ikatokea, president akakosewa heshima, na sisi tunalaani kama viongozi, kama wazee, tunasema ya kwamba that should not stop the president achukulie kama sisi watu wa Isiolo ndio tulimkosea juu hii jambo, whatever has happened, we are always with you. Tunamwambia wazi ya kwamba wale watu ambayo walitenda whatever has happened in Isiolo kukosa heshima hiyo yote, sio watu walikuwa transported from somewhere wakaletwa hapa. We had all the leadership, tulikuwa na magovernors, tulikuwa na hata senator huyu huyu hajakuwa alikuweko for the last mwaka 15 yote alikuwa na sisi hapa. Hatujawahi kuona senator akibehave. What we are seeing is something new imeingia Isiolo, and something new ni hakuna kitu kingine, ni ya kwamba siasa ile ya duni ambayo ya goons ambayo inaletwa inakuwa transported into Isiolo. Siasa ya goons. We used to have politics ya maturity na vitu kama hizo.
Matukio hayo yakikashifiwa pakubwa na aliyekuwa mbunge wa Isiolo Kaskazini Guyo Moku.
Members of the press na wenzangu, yale yametendeka safari hii katika kaunti hii imetuudhi. It has embarrassed us. We have never witnessed it. Hata wakati ya multiparty, hata wakati ya Sabasaba, hatujawahi kuona hii kiwango katika kaunti hii. Ni mbinu mpya amejitokeza, na vile wenzangu wameguzia watu wa security, the arms of the security in this county wachunguze na pia watoe ukweli iko wapi. Mimi kitu ya kwanza yale Mheshimiwa Garbatula Isiolo South ameguzia, rais ako na program yake ya kufuatilia kutoka ametoka State House mpaka amefikia Northern Kenya yote hapa yote, ana program zake. Rais alipokuwa Isiolo alikuwa na mkutano Dar es Salaam ya kushikanisha watu wa DRC na M23. Masaa yake ni very scarce. Wakati ya rais kama hajalala hapa leo safari hii, anaweza kuja kulala mara nyingine siku mbili tatu vile tunataka. Ni aibu, And protocol very shameful. Kama mtu naambia rais kama hutalala hapa hata usikuje tena. It's very uncivilized statement that we have never had it before. For the first time, we apologize because somebody whoever has said it, he said it from this county. We are not party to it. Tunaambia rais pole kwa hiyo matamshi. Lakini wewe mtu uko na roho mzito, you never reacted. Ulichukua rais kwa sababu mliona mingi. It's not our statement and we say sorry for that. Rais alipotoka Isiolo South with that busy schedule, alikuja Isiolo North, the headquarter of Isiolo North. Sisi ingine kwa sababu mara kwanza aliland huko Abata, sisi ingine tulikimbia huko tukamlaki yeye, tukamsalamia yeye, tukamkaribisha. Because we are leaders of this county, it is our county. Although we have current leaders, they come and go. Tulienda kumlaki yeye akiwa na furaha, na sisi pia tumemfurahia, tukamsalamia mikono. Mimi nikarudi town hii. Niliporudi town hii nikastuka, nikaona haya, nikaona aibu vile rais ametendewa. Mimi nilikuwa 100 meter kutoka 100 or 150 mahali rais anatoa hotuba katika petrol station nyingine, lakini mimi naona live yale inatendeka. Kwanza rais, asante kwa directives ulitoa kusema dawa ya kulevya katika kaunti hii mtaziondoa. Tunakuunga mikono. Vijana wameathirika, na hiyo statement inatusaidia. We really value it and we request you to repeat it even in another forum because it will actually assist us, the leaders and the wananchi hapa. Members of the press, kuna matamshi imetamkwa hapo na vijana ambaye it is right on the face of the president. Wakati president anasema hii dawa, hii mambo ya dawa ulevi iishe, hii vijana wanapiga kelele, wengine ni walevi, aliwaambiwa uongo. Mimi mara kwanza kusikia hiyo maneno, to be told to the president. Asiye na senator, vijana senator hakuna. We were there. You will see what is happening. You will see what is vijana vile anatembeshwa. It's just a matter of making the senator scapegoat. We actually with her we will defend her to the last atom because hii ni propaganda ya kupaka mtu matope. If the senator wants to be a governor in the next election, it is a democratic right.
Viongozi hao wameshikilia kuwa tabia hiyo sio wakazi wa gatuzi hili, wakidai uwepo wa watu ambao waliopanga njama hii.
Hussein Ali Abduba, former chairman ya County Council ile ya Isiolo ya zamani before devolution, na pia kwa sasa ni National Organizing Secretary wa Kenya Former Councillors Association Kenya. Sisi tunasema hivi ya kwamba kile kilitendeka juzi wakati ya Ijumaa alikuja hapa Isiolo, hiyo tabia haikuwa yetu. Mheshimiwa Tubi wa South, yeye ndio tu mgeni ambaye ni mjumbe alichaguliwa tu katika uchaguzi uliopita. Hasa Mheshimiwa Senator ni very senior katika siasa yetu ya Isiolo. Vipi? Amekuwa senator mteule mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu alichaguliwa. Hii ndio wakati wake kumalizia mwaka wa 20 hii ambayo tuko ndani. Hakuna wakati yoyote tofauti ile kidogo ya kisiasa hapa na pale inakuwa kwa kila mahali, lakini hakuna wakati yeye amehusishwa katika sherehe yoyote yake ya binafsi ama ya kaunti, ama hata wakati rais alikuwa hapa, yeye alikuwa katika mstari wa mbele, hakuhusishwa na rais hakuwa amepata kupigiwa kelele na watu wa Isiolo. Si tunashuku ya kwamba kuna watu wameletwa kutoka nje ambaye walileta vurugu. Mambo ulevi ambayo rais alikuwa anasemea, sisi hapa Isiolo hatukuwa tunahusishwa na hiyo. Isipokuwa pengine Isiolo ni center mahali pengine wahalifu wengine watoke mahali ingine, lakini wakazi wa Isiolo hasa Hakuna wakati tumetendea ama kukosa heshima mbele ya rais. Mimi na challenge watu wa security wafanye uchunguzi wao thoroughly ya kwamba hiyo goons, tumesikia kuna goons wamesafirishwa kutoka nje na magari karibu ni saa 5 6 early morning, wakati kabla rais kufika hapa. Hiyo walipelekwa katika kiwanja stadium ile ambayo haijakamilika, wamepewa madawa na nini ili kufanya hiyo vurugu. Hiyo watu wa security agency tuko naye hapa, watu wa CID, watu wa security agency kwa jumla wafanye upelelezi zaidi ili wapate. Sisi tunasema usiku na mchana tunapenda rais akuje usiku akitaka, akitaka akuje mchana, alale Isiolo, kwa sababu safari ya rais inapangwa, sio sisi tunapangia ati alale mahali fulani siku ngapi. Kama wewe kiongozi unasimama mbele ya rais, naambia kama wewe huwezi kulala siku kadhaa hapa Isiolo, usije. Hiyo mtu amejitokeza ya kwamba yeye hakufurahi na hiyo safari ya rais. Kwa hivyo sisi bado tuko nyuma yako, tuko na wewe bega kwa bega, usiku na mchana, Isiolo ni wako.
Gavana wa Isiolo aliweza kusema ya kwamba president, ikiwa utalala usilale, kuja Isiolo tena. Kwani yeye ni nani? Hii ni nchi yetu na yeye ni president yetu. Anaweza kutoa amri kama hiyo kwa president? President kwa pali popote anaenda katika Kenya ni kwake nyumbani. Kwa hivyo hiyo lugha uncivilized ambayo ni mbaya mbovu ya kuharibu jina yetu ya Isiolo, sisi hatuko ndani. Wananchi bado watachukua president kama baba yetu, lakini sisi tunaomba kwa heshima afanye mipangilio ya kuweza kusikia Isiolo, tujuane hali vile mambo inaendelea katika Isiolo na sehemu zingine, kwa sababu Isiolo iko na shida shida shida.
Mimi mwenyewe nachukua fursa hii kuomba vijana kwa niaba ya vijana msamaha rais, na mara nyingine kuna freedom of expression, lakini kwa siku ile njia imetumika pale, kungekuwa na njia mwafaka ambao ingefaa kutumiwa kuweza kufikisha jambo rahisi. Kenye imetokea ni jambo ambalo imekuwa haijawahi onekana katika jimbo hii, na sisi tunakashifu hiyo maneno, na tusikuwe ni miongoni sisi vijana kama kutumia chombo ya kuweza kuleta vurugu katika sehemu yoyote. Tukuwe wenye kudumisha amani. Na rais alikuwa amekuja hapa, na ile jambo rais alikuwa amekuja hapa ilikuwa ni ya kunufaa au ilikuwa ni manufaa kutoka housing. Amekuja na mambo abattoir, na ile wenye atakuwa anaandikwa zote, wale watakuwa wanaandikwa ni vijana wetu. Ni wakati wa vijana kupata ajira, si wakati wa vijana kuleta furugu. Sisi tunasema pole, na hiyo jambo haifai kufanyika, na sisi hatujafurahia na sisi na tukubaliane nayo maneno. Na wale wanasiasa wanatumia fursa hiyo kama hiyo rais kuja hapa na kuleta furugu, na wanatumia vijana kutoka saa hii. Hiyo jambo ikuwe ni funzo na isiwahi rudika tena. Na kila mwanasiasa yote au kila mtu yote ako na haki ya kusimama pale na kuweza kuongea, si kutumiwa vibaya au wanasiasa kutumia vijana wetu. Asante.
Najua vijana ndio mambo zote ambaye wingi na hawa wana nguvu, wanataka kazi. Angalia pale kama abattoir ambaye imekuwa cash cow ya wengine, ambaye ni factory, vijana wangeweza kupata kazi. Wakati fulani huyu mheshimiwa wa South aliweza kuomba president asaidiane kupeana kumaliza hiyo factory, lakini gavana mwenyewe amesema huyu mzee hana habari hii kitu, wiki mbili, miezi mbili ijayo itafunguliwa. Na leo alipoenda president alipoenda huko anasema hii kitu bado atalete bilioni 1 kwa hiyo.
Wakati huo huo, viongozi hawa wametaka vijana waliokamatwa na maafisa wa polisi kuachiliwa mara moja, wakidai kuwa hawakuhusika, ila wataka uchunguzi wa kina kufanyika.
Kwa pengine dhambi, wale hawako kwa dhambi. Mingi yao wale wako kwa polisi today. Jana usiku mimi nilikuwa huko na vijana wamesoma, wengine wametolewa kwa ofisi ya senator ambao wanafanya kazi, wengine ni wale wanatafuta riziki yao kwa pikipiki, wanashikwa ndani ya town na wekwa ndani. Hiyo kitu is not fair. Na isije, na sisi tunajua kina nani wale watu waliletwa kutoka nje, Waliletwa na wale walikuwa naongoza ya Isiolo, wale vijana, iko kundi ambayo walikuwa wakulishwa. Vile Mheshimiwa Moko alisema, it's more or less the county government was fully involved in this thing. Na hawa watu hawashikwi. Inasemekana inataka kuwa ionekane kama ni governor, ni senator ndio anafanya. That is why unakuta staff ya senator ameshikwa kutoka kwa ofisi na wale wengine wako scot free, which is not right. All of them, wale vijana wako ndani yote. Hata jana niliwaambia DCI ya kwamba hiyo kitu ni makosa. Incident imetokea. You see, wewe unajaribu kuangalia na kwamba ni kina nani wanafanya makosa, which are few, wale vijana wa Isiolo. Lakini sio uwezi kuzunguka unasomba vijana wale wanatafuta riski ambayo hawako kwa hiyo kitu. It is wrong. I say it wrong. It is wrong and it's wrong. You want to harass vijana yetu na wewe umeleta goons kutoka somewhere. That is what we are saying no. Na security services tafadhali wawachane na vijana, give them peace. Vijana wako na right in Kenya, vijana yetu wasije wakasumbua vijana hao. Ndio vijana wanakuwa wakali, wanakuwa wazimu when you try to mistreat them kwa vitu ambayo sisi tunajua where it is coming from.
Alafu mimi nauliza polisi ambayo wameshikashika vijana wetu na wale wamekombolewa kutoka nje walikuja kuharibu mambo, na baada ya kuharibu hao wametoweka. Sasa hivi vijana karibu 40 sijui 60 wameshikwa. Tunauliza hawana makosa hao watu waachiliwe. Wale wameharibu mahali wamejulikana, hao vijana waachiliwe waendelee na kazi yao.
Kutoka mji mkuu wa Isiolo, langu jina ni Wajumbe Kamachu.